To Lord God. I pray, King of Glory, this service, that you may have your way, that you may reign, King of Glory. Let men be lifted, let life be changed, oh God Almighty. We love you, we worship you, wait on you. Oh, Yasahala Balu Saka Madida, Yabisa Lagadima Za. You are the great God, you're faithful, you are awesome. Oh, Mashala Baga, you live in the Gadalus. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah. Oh, I thank you. Oh, I thank you, Master. Oh, I thank you, Lord. Oh, Bahiti Miziki, Yukuhula Ziti Maga. You are God alone. We worship. We worship. We worship. You are God from beginning to the end. There is no argument.
You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You got times,
You got times and seasons in your hands.
You call for light,
You call for light out of darkness.
You don't need,
You don't need a man to be the God you are.
You have chosen to call us,
To call us your own.
You are God,
You are God from beginning to the end.
Oh,
There's no place for argument.
You are God,
You are God all by yourself.
You are God,
You are God from beginning to the end. There's no place for argument.
Oh,
You are God all by yourself.
Your power upon me, there is nothing impossible. He's standing here
only because you made a way. You move mountains,
You move mountains.
Oh,
You cause walls to fall.
Oh,
Your power,
you perform,
you perform miracles. There is nothing, nothing impossible.
oh, Oh,
And it's standing here only because you made a way.
You
Made a way.
When I pass against the walls, and it looked as if it was over,
You made a way.
I'm standing,
I'm standing here only because you made a way.
Father, I pray as we turn to your word, ask for revelation and anointing. That Lord God to come to power, to make a way where there seems to be no way, to break walls, to lift men, to change lives, to transform destinies, to touch everybody, their point of need, for the glory and honor of your name. You are faithful, you are mighty, you are great, you are holy. We are here for you just because you made a way, and we are grateful. Receive all the glory, receive all the honor. I decrease that you may increase, Lord. Give me an utterance The Lord and speak your oracles. I thank you for his time. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu kwa Mungu. Amen. Amen. Tulisema ukikaa chini ya mti, kumbuka perhaps most likely kuna mtu aliupanda many years ago na anaweza kuwa hayuko. Na kwa hivyo ukikumbuka hivyo, tukasema hata sisi tukiwa hapa, kila mara tukisema we honor our parents, tunakumbuka kwamba they did something, ndio maana tuko kwa uvuli. Amen. Kwa hivyo ni jambo nzuri, hatufanyi kidini, tunamwambia Bwana ni asante na aendelee kuhifadhi wafanye kazi ya Bwana. Wewe ambao umefika kwa ibada, wewe ni wa maana sana, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi huyo jirani, you are a champion. Amen. You are a champion. You are going far. Amen. Asante sana. Pigia wanakwaya makofi mazuri. Amen. Ni wa kimataifa. Asante. Tunaweza tukasoma hii our verse for here, alafu tuketi. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so that you will be sure to obey everything written on it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Glory to God. Pigia Bwana makofi mazuri. Tunaweza tukaketi kama uko mbali na kuna kiti kiko mbele, tukaribie tuketi. Asante sana. Amen. Glory to God. I want us to go straight to the word. Exodus chapter 23, verse 25. Exodus 23, verse 25. Maandiko inasema, you shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee. There shall nothing cursed thereof, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill. I will send my fear before thee, and I will destroy the people whom thou shalt come. And I will make all thine enemies turn their back unto thee. And I will send hornet before thee, which shall drive out the Hivites, Canaanites, Hittites from there before thee. I will drive them out from before thee in 1 year. I will not drive them out of you before you in 1 year, lest the land become desolate and the beasts of the field multiply against thee. But by little by little I will drive them out from before you until thou increase and inherit the land. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Ningependa tuangalie andiko lingine before I proceed. Proverbs chapter 14. Proverbs chapter 14 and verse 34. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. One more, then we proceed. Job chapter 22, verse 23. If thou shalt return to the Almighty, thou shalt be built up. Thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles. Then shall you lay gold as dust, and gold of Ophir and the stone of the brooks.
Yea, the Almighty shall be thy defense, and thou shalt have plenty of silver. I want us to talk about serving the Lord ama kumtumikia Bwana. Ile kwa ibada ya leo kuna mambo nilikuwa niendelee kuyaongelelea wakati tunaongea knowing what to do. Tuliona kwamba Mungu anasema if God be on with us, kwamba Mungu anasema in Second Samuel chapter 10 kwamba when all these things come to pass, signs come to pass, know that the Lord is with you. Na sasa anamwambia baada ya kujua kwamba Bwana ako na wewe, do as the occasion demands. Na tukasema kwamba ni jambo nzuri Bwana kuwa na sisi, na ni zaidi zaidi baada ya kujua Bwana ako na sisi tujue then if God is with us what do we need to do, ya kwamba tuko watu wa Mungu. Tukasema haitoshi, ni jambo nzuri, we need something. Hosea chapter 4 verse 6, kwamba we need something ambao ni knowledge. Sababu anasema watu wangu wanaangamizwa sababu wanakosa ufahamu, na ya kwamba pia tuko watu wa Mungu na tumeomba Bwana ako na sisi, ama tunajua Bwana ako na sisi. Pia tunaambiwa we need to have the knowledge of what we need to do at any particular time, ama ni jambo gani ambalo tunafaa tufanye kila wakati, sababu mambo mengi hayafanyiki yanasababishwa yafanyike. Na so tukasema tukaongelea kuhusu sowing and reaping, na sasa ningependa niende deeper kwamba kuna mambo ambayo Bwana anatarajia tufanye ili tuweze kupokea baraka zake. Na katika yale mambo ndio moja tukasema sowing and reaping ni ufunguo moja, unafungua baraka za aina fulani, lakini angalia, haufanyi peke yake. Kuna mambo mengine kama utakatifu. Mungu anatarajia kanisa yake ikae kwa utakatifu. Wale ambao wanaitanishwa na Mungu wasimame imara mchana na usiku, tuwe na msimamo mmoja kuwa mimi naitanishwa na Bwana na kuna mambo ambao nimechora mipaka siwezi nikayafanya. Bwana asifiwe sana. Jua wakati mwingine nikutana na mtu mmoja na tukawa marafiki, na so tukiendelea ile process akanitamani sana, mzee kidogo akatamani the mindset ahead. Na so siku moja akanijia akaniambia, "I want to show you something." Akanielezea mambo mengi mengi mazuri, lakini nikajua baadaye mahali ananiweka ni mahali sitaki. Nikamwambia, "Hey, mimi nimeokoka, niko na imani, siwezi nikafanya hivyo, niko na msimamo." Alikuwa anielekeza vile tunaweza enda kwa mganga, so mimi nikakwepa, lakini sikukwepa kuja, nitangaza msimamo, nikamwambia sababu mambo mengine yanaweza tokea mazuri, idea ni nzuri, lakini mwisho shetani akujangi, anakujaga na idea very attractive, lakini if we can buy it, inakuingiza mahali ambapo anapata nafasi ya kukuangamiza. Na ukiona mambo kama hiyo yanakujia, shetani huwa ameona kile kiko ndani yako, na kwa hivyo huwa anajaribu njia zote za kukuonyesha the negative, za kukuonyesha the failures, na anajaribu kuonyesha suluhisho ambao si ya Mungu. Na hata nikwambie, mtu wa Mungu hata akipitia hali gani, ana nafasi, ana uhusiano na mambo ya giza, na kwa njia moja ama nyingine, kwa bahati ajipate ameangukia ule mtego, huwa ni mlango wa shetani wa kumwangamiza, na akiponea pia Mungu akimkomboa hawezi akarudi tena. Na kwa hivyo kuna maandiko kitu inatuambia haki huinua taifa. Righteousness, nikwambia righteousness that we write is on is the righteousness of Christ. Anatuambia inainua taifa nzima, si mtu mmoja. Na kwa hivyo kama haki inaweza ikainua taifa, je, kwa mtu mmoja ni zaidi? Inaweza ikakuinua ikabadilisha mambo yako. Na Ayubu anatuambia hivi chapter 22 of Job. Job anasema hivi chapter 22 verse 23. Unaweza ukatuwekea Kiswahili. Nasema ukimrudia Mwenyezi Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Kwa hivyo anaambia tukimrudia Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye uwezo, nasema tutajengwa. Hata kama hali iko jinsi gani, bora tumemwendea Mungu, kuna promise ya kujengwa. Hata kama mambo yanakaa yamesambaratika, kile kinahitajika ni kumrudia Bwana kwa moyo wetu wote na uwezo wetu wote. Na anasema then thou anasema nawe hazina zako zitawekwa, ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iwe kati ya mawe ya vijito. Na anasema naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Napenda Kizungu, Kizungu ni kama inaielewa kuliko Kiswahili. Nasema then thou shalt lay thy gold as dust. Baada ya kumrudia Mwenyezi na kujengwa, anasema kisha utakuwa na dhahabu yako, ama utajiri wako utaongezeka kama kivumbi. Amen. Na anasema na dhahabu ya Ofiri, the gold of Ophir is the stones of the brooks. Na dhahabu ya Ofiri ama utajiri utaongezeka kama mawe ambayo yanakuwa kwa vijito. Huyo ni mtu ambaye anatembea na Mungu kwa wingi, na anasema the Almighty shall be thy defense. Mungu Mwenyezi atakuwa ndiye mlinzi wako ama atakuwa ndiye ngao yako. Na anasema, anaendelea kusema Ayubu kwamba and thou shalt have plenty of silver, na utakuwa na fedha nyingi. Nini ambacho huyu mtu anaambiwa atafanya ndio apate hayo mambo? Number one, tunaambiwa kwamba atakuwa na amani na Bwana. You shall turn to the Almighty, yaani utamrudia Bwana na utajengwa. Kwa hivyo kila hali yoyote tukita, na anasema then you will take iniquity far from your tabernacle. Utaondoa udhalimu ama uovu mbali na hema yako. Kuondoa udhalimu kutoka kwa hema yako inafungua milango ya ule utajiri wote tunaambiwa. Inafungua milango ya Bwana kuleta baraka kwa maisha yako. Kuna baraka zingine huwa zinatokea ambazo zinakaa baraka za shortcut, lakini wewe ambaye ni mteule, mtumikie Bwana na usimame mkamilifu mbele za Bwana, utaona baraka zake. Chapter 17 of Genesis, wakati promise ilikaa imekawia ya Ibrahimu na akaonyeshwa njia za mkato, lakini hazikufanya. Mungu akamwambia kusudi langu litasimama lile ambalo nimesema, na mimi kwa lugha nyingine, in my version, sihitaji kusaidiwa. Kile nimesema hata wanadamu wanaweza ona kama haiwezekani, lakini nitatimiza. Then chapter 17 anamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, walk before me and be blameless. And Abram was 99 years old. Wakati Ibrahimu ako miaka 99, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Ayayayaya. Huyu mtu ni yule ambaye amekaa amekata tamaa. Ni yule ambaye anaonekana mambo yake imefika ni kana kwamba hope is gone. Hiyo ni nini nafanya kweli? Na Mungu anamwambia mimi ni Mwenyezi, sikusahau kile ambacho nilisema. Tembea mbele zangu na uwe mkamilifu. Genesis 17 verse 1. Tembea mbele zangu na uwe mkamilifu. Kwa lugha nyingine, ile ahadi ambayo nilisema niko karibu kuitimiza, lakini kuna qualification ambayo nitatafuta. Kuna jambo ambalo nahitaji ndani yako, imani ikuwe thabiti, isiwe ya kuyumba. Usitembee na wavering faith, kwa maana mtu ambaye ako na imani ambayo si thabiti, mtu ambaye anaandika nasema anafananishwa na wimbi ambao linapeleka upande na upande, tossed everywhere, na anasema hawezi akapokea kutoka kwa. Kwa hivyo maandiko yanamwambia Ibrahimu, tembea mbele zangu mimi, tembea mbele za Bwana. Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, yaani Mungu mwenye uwezo wote, na kile nasema huwa kinasimama. Yaani neno langu ni sheria, haliwezi likabadilishwa ama likabadilika. Hata kama ukiangalia na macho yako na watu wakiangalia wanaona kana kwamba itafanyika, anamwambia wait for it. Na mimi nakuja kuambia kile ambacho Bwana alikusudia kwa maisha yako, yale ambayo Bwana alikunenea, hata kama inakaa hakuna mwangaza, wait for it, shall come to pass.
Kile unahitajika, tembea mbele za Bwana na uwe mkamilifu, kwa maana ni Mungu Mwenyezi anasema uende mbele yangu ukuwe mkamilifu. Hapo 99. Kwa lugha nyingine, ile ahadi ambayo nilisema na ikakaa kana kwamba iwezekani, niko karibu kuitimiza. Na haya majira ambayo ni very sensitive ya kutimiza, unahitajika ukuwe mkamilifu. Ni haki inahitajika, righteousness. Kwa maana kwa lugha nyingine anamwambia hapa, next year utapata mtoto sawa sawa na ahadi yangu, lakini you can abort it if you will not walk blamelessly. Kama utafanya mistake at this stage, inaweza ikachelewa zaidi. Ndio kuna andiko nilisoma leo asubuhi, kasema wakati Musa alikuwa, I think Acts chapter 10, wakati Musa alikuwa wa miaka 40, kulingana na mahesabu ile ilifanywa kwa haraka, Waisraeli walikuwa wamekaa pale kwa utumwa kwa miaka 390. Mkombozi ulikuwa karibu miaka in 10 years walikuwa waondoke sawasawa neno la kinabii. Lakini Musa akasema, inaanza kusema he was mighty in words. Yaani alikuwa amesoma masomo ya Misri. Jua nimesema nimependa hiyo, acha tuisome. Na he was mighty in word, alikuwa na uwezo kwa maneno. Akasema acha atoke akawasalimie ndugu zake. Akatoka akawatembelea ndugu zake. Na maandiko inasema alipotoka, hebu tu alipotoka akawatembelea ndugu zake, akapatana wengine wanapigana. Akapata mmoja anapigana na Wamisri, na akaingilia kuwasaidia. Chapter 7, Acts chapter 7 verse 22, 24, 29. Na hebu tusome 22, 9:22, Matendo ya Mitume. Some pamoja. Ehe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. He was mighty in words and mighty in deeds. Wa maneno na matendo, sababu amefundishwa kwa ikulu. Nasema uelewa jambo, wale ambao wanakaa ikulu mafundisho yao si sawa na yao sisi wao wa nini, BBG1 hizo hizo wanafundishwa elimu tofauti. Ehe. Naambiwa umri wake ulikuwa ni kama miaka 40. Alipokuwa umri wake ulipokuwa kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli. Kwa hivyo akatoka kwa kasi akawatembelee ndugu zake at the end of 40s. Ehe. Na kutoka pale akamuona, peleke verse 20, akamuona mmoja wanapigana, na pale akaingia kusaidia ndugu yake, na ile process akamuua yule ambaye ni Mmisri. Verse 29. Musa akakimbia, tusome pamoja. Next. Alipopata wale wawili wanapigana, mmoja ameuliwa, akamwona akamzika. Akienda siku ingine akapata wengine wawili wanapigana, akauliza, hii mwapigania nini ndugu zangu? We are brethren, tuko wapendwa, hatufai kupigana. Na yule ambaye alikuwa ni mchokozi akamwambia, unataka kuniua kama vile uliua yule mwingine. Hiyo inaitwa defense mechanism. Na kwa hivyo hilo likasababisha Musa aogope na akakimbia. Ako about miaka 40 na akakimbia. Na alipokimbia tunaambiwa akakaa jangwani ama huko kwa miaka ipatao 40 na akapata watoto mpaka wakati miaka 40 ilipotimia, Akafanya nini? Malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwali wa moto kichakani. Sasa tufanye mahesabu. Hapo miaka ngapi sasa hivi? Amefikisha miaka ngapi? Ngapi? Wakati alikuwa anatoroka alikuwa na 40, kwa sababu ukombozi ulikuwa karibu. Lakini somehow the enemy akasababisha ule ukombozi wa mpoti. Miaka ilikuwa inakaribia ya ukombozi. Na kwa hivyo akaleta mambo ambayo yali cause delay, ambayo ilisababisha Musa akimbie. Na alipokimbia tunaambiwa wakati ako 80, in other words, sasa unaelewa. Ndio Mungu amemtokea akamwambia ile assignment ungefanya miaka 30 iliyopita, enda ukaifanya. Kwa hivyo alikuwa aifanye 30 years. Ndio tunaambiwa Waisraeli walikaa miaka 430 yote, lakini prophetically walikuwa wakae miaka 400, lakini they don't there 430 years. Miaka 30 ilisababishwa na kuchelewa, kwa sababu wakati ushindi ulikuwa karibu, sama mambo yalitokea ambayo yaliabort that victory. Kwa hivyo kila mara adui ako na jinsi ya kusababisha kile ambacho Bwana ako karibu kufanya kichelewe. Lakini nimekuja kuambia be vigilant, be sober, kila mara kuwa makini. Shetani asitumie nafasi yoyote kuchelewesha kile Bwana ambao anataka kufanya. Analeta njia za mkato, lakini kuwa vigilant. Sema Bwana anaweza kila wakati. Kila wakati Bwana aongoze njia zako, utembee mbele za Bwana na uwe mkamilifu, kwa maana kila mara ushindi ukikaribia, Shetani analeta kitu ambacho inakuondoa kwa njia ya utakatifu, na ikikuondoa delay ama ile hali ina prolong. Lakini ukisimama kikamilifu, Bwana anaonekana. Amen. Nikwambia kale ka ushuhuda wa bwana wawili walienda interview, wakawa ni wawili tu. Na huyu mmoja akauliza swali moja, akaambiwa, you are the most qualified candidate we can have and we like everything about you. Lakini kuna swali moja tu, haya mengine umepita. Kama hii kampuni iko kwa shida na iwe ni wewe udanganye ndio tuponee. Wewe utadanganya ama utasema umeokoka, wewe mpendwa, unaenda mbinguni? Akasema sawa, nitadanganya kidogo, napenda kampuni yangu, alafu tutaponea tu, hakuna shida. Mwingine akasema mimi nafikiri huwa pili alikuwa wa JCC NYALI West. Akasema pastor wangu alifundisha kutembea kwa haki, mimi kama nikusema sitadanganya. Na yule mwingine akaambiwa, wewe hatujui kama umetoka JCC ama umetoka, lakini kama unaweza ukadanganya tupone, unaweza ukatudanganya. Kwa hivyo wakachukua yule ambaye ametoka JCC NYALI West na akapokea kazi kubwa, na kwamba Bwana atatusaidia, tutatembea kikamilifu mbele za Bwana na uone baraka za Mungu kwa njia ya kuu. Mambo mengine inatokea kama trap, lakini hatutanazo na chochote. Akamwambia tembea mbele zangu na uwe mkamilifu, kwa maana righteousness does not only exalt a nation but also individuals. Watu ambao wanatembea kwa haki wanaona baraka kubwa. Wakati mwingine huenda isionekane, wakati mwingine huenda ikakuja naturally. Tukifikiria kwa fikira zetu tunaona hapa ni kama hatutapata, lakini hata nikukumbushe bwana mmoja Danieli, wakati aliitwa akaambiwa tafsiri hii Mene Mene Tekeli na Peresi, chapter 5 of Daniel, na akaambiwa utapewa the third rank in the kingdom, kwa sababu wale waganga na wale wengine wameshindwa. Akaangalia ile andiko akajua hii ni ile tafsiri iko hapa. Mfalme hata si ya kufurahisha. Akamwambia bwana, wewe hizo nini hizo your gifts keep away, lakini nitakutafsiria sababu si tamu. Na akaitafsiri ilivyo, hakuipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini sababu amesimama na haki vile ilivyo. Maandiko inasema mfalme akamfanya watatu.
Kile ambacho wakati mwingine huwa kinahitajika ni ukweli ama ni the reality. Hata nikwambie jambo, kila mara mahali ulipo, jaribu kuwa the realist, be you, usijaribu kuwa mwingine.
Amen.
Ukiitwa ufanye jambo, usijaribu kufanya kama mwingine. Do the way you do it. People will like. Kuna kitu wanataka kikwako. Kuna watu wanapenda vile naongea nikivuta nikivuta tu wakati mwingine. Na kwa hivyo siwezi kaongea vingine kama mwingine. Na that hiyo ndio inaleta baraka kwa wengine. Kuna wengine anapenda jinsi pengine nang'ang'ana na maneno mengine. That is it. Kama umealikwa na mwimbaji, tunapenda hizo nyimbo za hiyo lugha. Ukituimbia za wengine, kuna kitu natafuta. Na kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, that is the real thing. Na kwa sababu Mungu unajua kuna msichana mmoja nilisikia ushuhuda wake. Alikuwa akitamka maneno yote, sentence yote. Emergency wanaita kushabu, sijui wale wengine. But that accent ndio watu walipenda zaidi kwa hizo hotel za UK. Kila mara wakija, yule msichana, the girl with an accent, we need her. Hawakatamani sababu akiongea wanafurahia, wanasikia. Kwa hivyo chochote ambacho Bwana amekupea, hata kama wengine wana ni weakness, usiseme ni weakness, it's a blessing. Na kwa hivyo akatafsiri vile ilivyo, sababu kila mfalme anahitaji at this level ni the authentic message, the real meaning, si kupambwa pambwa, ni ukweli. Wakati mwingine watu wanataka ukweli, na wewe unajua nikisema ukweli hapa nitakuwa kwa mashaka. Anyhow, iseme sababu unaijua.
Amen.
Hiyo ndio italeta liberation, hata ndio italeta kuinuliwa kwako. Nilisikia mtu mmoja akisema hivi, was a judge. Akaambiwa, akasema alikuwa anaitwa, anaambiwa, what is your pay? Mecho tutakulipa kile unataka, ndio hii kesi iende vile tunataka. Na akasema kwamba mtu akikubali aingie kwa huu mtego, the following day wale watu wanamsaliti, sababu they value that person. Lakini akikataa wataongea maneno, lakini wakati mwingine wakisikia tunahitaji mtu ambaye ako na hii character, those same people ndio watakurefer, waseme fulani fulani is the best, he cannot be compromised. Why? Sababu alisimama kwa ground, alisimama na haki ambayo huinua taifa. Amen. Acha niseme jambo hapa before I continue. Maandiko yanaendelea kutuambia hivi kwamba in Esther chapter 2 mahali tumesoma verse 21 kwamba wakati mmoja kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Mordekai. Tumesoma Esther chapter 2 verse 21. 21 to 23. Kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mordekai ambaye alikaa kwa gate akimtumikia, alikuwa alikaa kwa gate. Na pale tunaambiwa kulikuwa na mabwana wawili. Na wale wawili wakapanga njama ya kumuua mfalme Ahasuero. Yule mfalme ambaye anapangiwa kuuliwa ni yule ambaye ameoa Esther. Hii inatendeka baada tu ya Esther kuingia kwa ikulu. Maandiko yanasema hawa wawili wakakasirika, wakaghadhabika. Hatujui nini iliwaghadhabisha. Perhaps walighadhabika wakati Vashti ametoka, ama pengine mfalme alifanya kitu ikawaghadhabisha, na wakaamua kumuua mfalme yule ambaye alikuwa ameketi. Sina shaka hawakujua kama Mordekai alikuwa na uhusiano pengine. Na maandiko yanasema Mordekai akafichua ile njama, na alipoifichua kupitia kwa Esther ikaandikwa kwa vitabu vya kumbukumbu kwa jina la Mordekai. Lakini maandiko yanaendelea kusema kwamba baada ya hayo, chapter 3 verse 1, Hamani akainuliwa zaidi juu ya watawala wote zaidi na mfalme, akapewa promotion ya hali ya juu sana.
Na kutoka pale najua yale ambayo yalitendeka. Mordekai hakuna kitu alifanyiwa by then. Lakini nataka uone hivi kwamba kuna jambo ambalo alifanya ambalo is a righteous act. Ameona uovu ukipangwa na akasema kama Yakobo, my soul will not take counsel in this iniquity, ama in this evil counsel. Nafsi yangu haitashirikiana. Na akatangaza ama aka-expose, aka-preempt hiyo plan. Na maandiko inasema jambo lilipopelelezwa likaonekana ilikuwa la kweli. Na wale ambao walikuwa pale they were hanged, wakauliwa. Na walipouliwa, maandiko inasema Hamani akainuliwa zaidi. Na kila wakati wale ambao ni wa Bwana wakifanya jambo, kama ingekuwa watu wa dunia, ungesikia mambo yangesukumwa mpaka apate promotion, apate jambo. Lakini mara nyingi wale wa Bwana wanakaa ni kana kwamba wameonewa, lakini mradi amesimama na haki na amejua yule ambaye amemwamini, ngojea Bwana atakulipa mia kwa mia. Hata kama kuna mambo ulifanya na ikakaa itatambuliwa ni kwa muda, Bwana anajua kutengeza platform ya kusema mambo kwamba hata kama mambo mengine umefanya na wengine wakakaa kama wamepokea credit, ipea tabu na uendelee kumngojea Bwana kwa bidii, anatengeza platform ya kuinua maisha yako. Hamani alipoinuliwa zaidi, in real sense tunaweza tukasema hii it's unfair, which is true. Lakini Mungu anajua kutengeza mambo. Akajua hiyo rank na kuinua. Ukifika the highest rank ndio nitamweka yule ambaye anafaa kuwa straight. Sitang'ang'ana. Hii ni urejesho, restoration. Bwana anajua unafaa kuwa 2026 unafaa kuwa highest rank, lakini 2025 bado ako pale chini, 2024 bado ako kwa gate. Lakini hiyo 2026 ilipofika ikawa ndio majira yake ya kutoka from zero to hero. Nasema haya majira Bwana atakuinua kutoka mahali pa chini na kuweke mahali pa juu zaidi, ambao hakuna mtu anaweza sema ama anaweza fikiria kama inaweza tendeka na maisha yako. By the reason of righteousness. Hiyo haki, maandiko inasema wakati alipangiwa kuuliwa, that night the king could not sleep. Mfalme hakulala. Akaanza kuangalia vitabu vya kumbukumbu mpaka alipofikia kwa ile andiko, he got stuck. Kauliza, ngojea, huyu alifanyiwa nini? Ndio, acha nikwambie, siku moja nilikuwa nafanya follow up hapa, na nikipiga simu nikapigia dada mmoja, akaniambia, "Pastor, hata nilikuwa nataka kukupigia, niko na ABCD." Kamwambia njoo. Akaja, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Situation haikuwa nzuri, lakini Bwana akamsaidia. Kutoka pale, badala ikuwe nzuri, ikawa ni kama ili-escalate. Nikaiombea zaidi, ikawa wazi kabisa. Kaita reinforcement, tukaenda tukaomba, ikakaa kama imeisha, lakini kirudi akaniambia, "Pastor, mimi hali ni mbaya zaidi." Kamwambia, will not give up, tutaomba. Tukaendelea kuomba, lakini shukuru Bwana, ile ushuhuda alipea last time alinitumia na akanitumia, akaniambia, "Pastor, I want to tithe. Tumie paybill." Nikamtumia paybill ya M-Pesa, akalipa na akanitumia kodi, kaandika. Akaniambia Bwana amenirestore kila kitu, ile hali ambayo ilikuwa mbaya. Wakati mwingine mambo yanaweza chukua muda, lakini yape muda, endelea kungojea kwa bidii. Kila mara shetani akiona kile ambacho kiko mbele huwa analeta distraction, mambo ambayo yanakaa kana kwamba yanazamisha, lakini kwa sababu kile anaona kiko mbele ni kikubwa. Sema amen. Juzi nilikuwa naongelesha, wakaniambia vile Bwana amewabariki wote. Nikamwambia, oh, no wonder hizi vita zilikuwa ni kwa sababu Bwana alikuwa ameona kuna milango ya mataifa ilikuwa inafunguka. Sema amen. Kwa sababu kuna shetani aliona kuna mlango uko karibu kufunga, ndio alikuwa analeta hizo distraction. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine yanatokea asikuvunje moyo, pambana, ni kwa sababu mambo makuu yako mbele yako na kile ambacho tunahitaji kutembea kwa utakatifu. Kwa hivyo haya mambo yakatokea, Mordekai akaona kana kwamba wanakufa wanaisha, lakini akajua hapa kile ambacho kinahitaji kufunga na kuomba. Alipofunga na wakaomba, They overcame that barrier. Wakati mwingine, wakati uko una drive ama uko, kuna milima ingine unapata. Unajua huku Mombasa hakuna milima. Kuna mahali kwingine unapata ni kamlima. Na tumilima twingine tunakuwa steep. Ile unahitajika kufanya pale ni kuaccelerate ndio upande ule mlima kwa urahisi, kwa urahisi umalize. Na mimi nimekuja kuambia wakati mwingine ukiona unapitia mambo ambayo ni kana kwamba ni misukosuko, jua ni hali na unaweza ukamaliza haraka kwa kuaccelerate. Kuaccelerate kupitia maombi, kufunga na kuomba na kutumia all the principles zile ambazo unajua. Hata song ya reaping inaweza kuwa ni battle seed, you sow it, na inakuharakisha kutoka kwa hali ambayo ni ya vita. Amen. Mordekai akajua hii hali ni nipigane ama tuishe, na akaanza kufunga na kuomba, na akaomba kwa bidii mpaka ile ikavunja hizo nini, hizo barriers zote. You know the end story ni kwamba nafikiri hayo maombi ndio ilisababisha mfalme asilale, na akiangalia hapa akaona hii andiko, na hilo ikasababisha mambo yabadilike kwa haraka, na kutoka pale akaingia the second rank in the kingdom. Sasa tuangalie mambo kadhaa. We are talking about serving the Lord, kumtumikia Bwana. Na kuna ahadi ambazo Bwana ametuahidi hapa kama tutamtumikia. Na zile ahadi kabla hatujaziangalia, it is a requirement ama inahitajika wale ambao tunamtumikia Bwana tunamtumikia kwa the standards that he has set. Amen. Tumtumikie kwa vile viwango ambavyo anataka ama ameweka, si vile tunataka. Na kiwango kimoja ni utakatifu. Amen. Mungu atapokea ibada yetu ambayo imetoka kwa Mungu Mtakatifu. Atapokea our services, atapokea ibada zetu. Lakini kabla hajazipokea, anaangalia utakatifu mbele zetu, anaangalia ukamilifu mbele zetu, anaangalia jinsi ambavyo tunatembea na ujanja mbele zake, ama tunatembea kikamilifu, open check before God. Na kwa hivyo anatuambia kwamba okay, ama maandiko yanatuonyesha hata wakati unatembea kwa haki, ukitenda mambo ya haki, hiyo ni service to God. Wakati umeondoa udhalimu, kama huyo aliona huyu mfalme atadhulumiwa, that is righteousness, is a service also to God. Kumtumikia Bwana, kuja ibada hapa is a service to God. You have come to serve the Lord. Ndio inaitwa service. Umeenda service. You have come to serve the Lord. Wakati umekusanyika kwa ibada, wakati unatoa, is a service to God. Wakati unatoa fungu lako la kumi, is a service to God. Wakati umekuja muda wako, is a service to God. Amen. Na wale ambao wanamtumikia Bwana, wakati unafanya jambo lolote kwa Bwana, ni kazi unafanya kwa Bwana, is a service, is serving God, kumtumikia. Na Bwana hataipuuza. Sema amen.
Amen.
Huenda mwanadamu asiwe na jambo la kulipa. Huenda hata nikaongea maneno yakawa maybe hayana uzito wa kusikia kama yametosha. Lakini Bwana mwenyewe ambaye anakaa kwa kiti cha enzi, ukija hapo ukimwongelesha anasikia.
Amen.
Na atakulipa mia kwa mia na zaidi. Petro akauliza, na sisi ambao tumeacha mambo yetu Bwana? Akaambiwa kwa ulimwengu mtapata mafungu mia. Mafungu mia ni maximum ya kile ambacho aweza pata. Na akawaambia na in life to come pia kuna baraka zake ambazo ni eternal life tunazijua. Na kwa hivyo angalia hapa maandiko inasema when we serve the Lord, nilikuwa najaribu kuelezea tuone kutumikia Bwana is very diverse, kupitia kwa muda wetu, kutokea kwa ibada, doing the work of God manually, doing it, supporting financially, all those offers. Na maandiko inatuambia in Exodus kwamba you shall serve the Lord your God. Nasema atabariki mkate wako, atabariki maji yako, na ataondoa magonjwa kutoka katikati yenu. Kwamba kila wakati ukimtumikia Bwana kuna ahadi.
Ndio tunaambiwa hiki kitabu cha sheria kisitoka ama cha amri, sijui Kiswahili yasemaje, shall not part out of your mouth, we shall study it continually, ili tujue ahadi ambazo Bwana ametupea. Kwa maana mambo yote ambayo Bwana ametupea, ametupea in form of a promise. Na ile promise ni mimi na wewe to enforce it. Sasa hivi nikikupea ama mtu akikupea inaitwa vocha na uweke kwa mfuko usipeleke supermarket, sitakaa tu, na pengine iko na pesa ya kufanya shopping. Hivyo ndivyo neno la Bwana liko, anatupea in form of promise. Na kwa hivyo kama tutapata na kupokea mengi zaidi, tujue hizo promises na tuanze kuzidai. Yaani ni jambo ambalo nafikiri naweza sema la kuwaibisha sana, kujua kwamba wapendwa wengi tuko kanisani, tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu, tunajua kuomba, lakini ukimuuliza nipatie ahadi 10 ambazo Mungu amekuahidi, mpendwa atakuwa zile ahadi hakumbuki, na amefundishwa neno, Biblia ako nayo, lakini hawezi akasema ahadi kama 10 akiwa amefunga macho ambazo Bwana amemwahidi. Hata usimwambie akiwa ametumikia Bwana ama akiwa mwambie tu any 10 promises ambazo Mungu amekupea ambazo unajua. Lakini ziko nyingi zaidi kwa Biblia zile ambazo Bwana amekuahidi, na kama hatutazijua kupokea ni ngumu. Lakini kama utasoma hiki kitabu kila wakati ukitafuta Bwana ameniahidi nini, ameniahidi prosperity, inasema only then, hata moja ndio hii, will you prosper and succeed. Kwa hivyo prosper and success is my promise. Kwa hivyo wakati ambao ninanawiri na ninastawi, ninafanya jambo la sawa. Wakati ambao unainuliwa na unabarikiwa, watu wasikuonee aibu, wasikuonee wivu. Hata wakikuonea wivu, unajua niko kwa jambo la sawa, ni ahadi yangu. Sema amen. Siku moja niko na bike hapa, nipea kijana mmoja ikiwa mpya mpya, akamwambia wewe enda ufanye boda. Akakuja siku ya pili akaniambia, pastor, mimi sitaki, watu wananisumbua sana. Wanasema hii ni mpya, wanaongea hata imenipea stress, wewe chukua tu, mimi nataka mzee. Nikachukua bike yangu nikaanza, nilikuwa nimempea tu just afanye tu, lakini sababu ya pressure ikashindikana. Hivi ndivyo inafanyika wakati wapendwa Bwana ameanza kuwabariki na wakuinua, kuna pressure ambayo inakuja from outside, lakini you must be able, you cannot succumb. Lazima ukuwe hodari wa kusimama. Lazima ujue haufanyi jambo ambalo lina makosa, unafanya jambo ambalo ni la sawa. Amen. Wakati ambao Bwana anakuinua zaidi, wakati Bwana amekufungulia mlango mkubwa, usione aibu. Sema ni Bwana ametenda. Na kwa hivyo wakati unasimama na kusema hata si majivuno, it is God who has done it for you. Na ni haki yako, ni promise yako kwamba Bwana atakunawirisha. Anasema you shall prosper and be successful ama succeed. Kwa hivyo when you succeed, when you prosper, si jambo la kuficha. Wakati mwingine wapendwa wanaonea haya ushindi. Bwana asifiwe sana. Siku moja nunua suti mpya mpya and I gave to somebody. Kaniambia, mimi naona aibu kuvaa hii. Sijawahi vaa suti. Very genuine. Nikamwambia usione aibu bana, utembee. Brand new. Kwa sababu miujiza, mambo mengine Bwana akikufungulia unaanza kusema nitaogopa watu wasemaje. Kuna watu Mungu anakutendea mpaka unaanza wajua wakati Mungu anakuinua watu wataanza kuuliza about your success. Naona umebarikiwa, naona umenunua gari mpya, naambia glory to God, Bwana amefanya. Usianze kusema wajua, wajua. Sababu wale ambao wa kiwango fulani ukiona umeanza kuinuliwa, hata wale ambao walikuwa marafiki wengine, wakati mwingine wataanza kukuonea wivu wengine, sio hapa Nyali West, lakini Wanyali West wakiona umeinuliwa watasema glory to God, I am the next. Lakini kuna wengine wataanza kuona wivu, waanze kusema na mapato yake inatosha nani? Waanze kuuliza maswali, lakini kile ambacho nimekuja kuambia, jua ni promise, na Bwana kama amekusudia kubariki, you receive it with joy. Na usifiche, hata ijulikane Bwana amekubariki, ndio muende utukufu umrudie. Amen. Service to God. Righteousness, haki huinua taifa. Ndio tulikuwa tunasema promises. Ingine pia ni kuinuliwa, kama hiyo unasikia righteousness. Kila neno, kila wakati ukisoma neno, tafuta ahadi yangu hapo kwa hii neno ni gani? What promise God has given me? Sababu hiyo promise ama hiyo ahadi ambayo amekupea ni wewe uanze kutafuta jinsi utaifanya ifanyike as halisi ama the reality. Na kwa hiyo tunaambiwa kama tumemtumikia Bwana, namba 1 atabariki mkate wetu na maji yetu na ataondoa magonjwa katikati yetu. Hiyo ni promise nyingine. Kwamba Bwana nimekutumikia, Bwana nimefanya ABCD, Bwana kwa hii nyumba hakuruhusiwi ugonjwa. Kwa hii nyumba mtoto wangu hafai kungojeka. Kwa hii mambo sababu ni ahadi yako kwamba nikutumikia utaondoa magonjwa yasiwahi pata nafasi kwa hii boma. Unastadi na hiyo maandiko. Na ukisimama hiyo maandiko kila mara ukiomba, unaomba from certain knowledge ama unaomba kulingana na ufahamu fulani ambao hauwezi ukatingika. Nilikwambia miaka kadhaa, 20, what is 17 now? I think yeah, 17. Kwa tuenda Makadara. Na once a week tunaombea watu wanapona. Na sababu tulikuwa wageni wageni, kuna huyu rafiki yangu pasa pia. Tunaenda tunapata watu wako hali mbaya. Tunaombea wanapona. Sasa kutoka pale sasa huyu umemwombea unaona nne. Unashangaa hewani. Sasa yule alimuuliza hivyo, nilikuwa nasikiza. Akamwambia, huyo si nimuombea, sina shaka amepona. Na akaanza kumwambia, tukija nilikuwa na shaka sababu si unakumbuka yule ambaye tumepata pale? Tulimpata hali kama hiyo hiyo, nilikuwa na shaka lakini sasa hii shaka imeondoka. Kuna mambo mengine yanaondolewa na shaka kwa kile umeona na kile ambacho umepokea. Na for sure kila wiki kama kuna wakati niliona huo wakati wa madaktari walikuwa wamegoma miezi mitatu mfululizo. Na jambo moja nilifurahia, tuliombea huyo ndugu mmoja, mguu ulikuwa umekatika hivi mfupa. Na alifungwa tu, alifungwa bandage. Lakini ile x-ray ilifuata ilikuwa inaonyesha umeshikana kabisa, ni mafuta tu imemwagika. Na that was the end of it. Alikuwa ameambiwa ataweka chuma lakini haikuwezekana. Lakini maombi tu within a short time akapona. Na mambo mengi ambayo niliona yakitendeka pale ya uponyaji. Kwa sababu gani? Kila mara tukienda tukiombea mtu hakukuwa na shaka. That is the only hope they have. Na kwa hiyo wakati tunaenda na neno ambao tunajua I will lay hands on the sick, the sick shall recover. Na kwamba tumeleta kile ambacho kimetusababisha tukuje hapa, tumeleta uponyaji. Kuna hii verse tulikuwa tunasema as you go preach saying the kingdom of God has come. Kwa hivyo wakati tumefika tukisema the kingdom of God has come. Na kile ambacho tumekuja kufanya hatuna shaka, tunafanya ya kwetu, tunaenda next. Hata tuangalie kama tumetangaza tumeenda, tutakuja kupata report next week. Na kila wiki tulikuwa tunapata positive, positive, positive results. Lakini ilikuwa na challenge moja kwangu. Nikitoka pale, hata kama uponyaji umetendeka, ni kama magonjwa yalikuwa yananifuata. Naumwa na kichwa. Hai, nikasema hapana, hii sitaendelea. Sijawahi jua kwa nini. Na anyway, hiyo season ikaisha. Lakini niliona Bwana akitenda mambo makubwa. Sema amen. Promises. Kuondoa magonjwa katikati yako. Na nasema nothing shall, nasema there shall nothing cut their young, not be barren in thy land. Hata mazao ya mifugo wako, hata ya mimea, hakuna moja ambayo itazama kuoza ama itakuwa haizai. Anasema hakuna ambaye, anasema and the number of your days I will fulfill. Hakuna ambaye atakuwa na biashara ambayo izalishi.
Hakuna ambaye kitu atafanya kitakuwa na utata. Hakuna ambaye hatakuwa na mazao. Hakuna ambaye hatakuwa na uzao. Na anasema hakuna ambaye atakufa kabla ya siku zake. Hiyo inanikumbusha, sijawahi ombea mtu wa hospitali akakufa. Na nimeombea wengi wakiwa hali mbaya na wanapona. Lakini sasa shida ni hiyo nimekuambia. Nisema nitasow seed kuhusu. Amen. Amen. Tunaambiwa hakuna ambaye, anasema and the number of thy days I will fulfill. Na usiseme pastor bado hujaombea watu, nimeombea hata wengine pia huku mitaani. Na nikaombea mmoja zaidi na uwezo wote na moyo wangu wote, but haikuleta ile matokeo nilitamani. Lakini kwa yote huwa Bwana anatufundisha mambo. Amen. Nasema the number of thy days I will fulfill, kwamba hakuna ambaye atakufa kabla ya siku zake. Acha nikueleze jambo. Watu waovu huwa wanapanga uovu na wanaweza wakapanga hata mbali, as far as mahali unaweza fikiria, na uovu ukatendeka mahali huko kama huko. Ajali inaweza ikapangiwa huko nchi za mbali sana, ikaanza kutendeka Mombasa. Why? The realm of the spirit kama internet, mapepo ni mengi, na wakipanga kama amesema ni damu anywhere or anywhere, wanasababisha. Na kwa hivyo hata ajali nyingi hutendeka huwa zimepangwa from the realm of the spirit, from the pit of hell. Na tunaambiwa kwamba hakuna ambaye atakufa kabla ya siku zake, mradi unamtumikia Bwana. Unajua hata nikisafiri, ile maombi naomba Bwana, I travel safe. Hata usiwe na maombi mengi, unamtumikia Bwana, unamwambia Bwana, I serve you. I am traveling here to A, from point A to point B. I travel safe in Jesus name. Hiyo maombi inatosha. Inatosha kwa mtu ambaye anamtumikia Bwana, kwa mtu ambaye anaomba na ufahamu fulani. Lakini kama mtu amtumikii Mungu, kama mtu ajui, utaomba maombi mengi mengi mengi, which is also good. Lakini najaribu kuonyesha hata kabla hujaombea kitu, kuwa na neno ambao inakupea mpaka. Amen. Anasema none will die premature. Hakuna ambaye anasema kila mmoja, the number of your days I will fulfill. Atatimiliza. Swahili inasemaje? Some pamoja. Watu go iko. Verse 27, 26, 25. Exodus chapter 23 verse 26. Nasemaje? Go. Kiswahili kwa sauti. Hesabu ya siku zako nitaitimiza. Natangaza kwamba Bwana atatimiza siku zako zile ambazo aliamua ndizo utaishi, na utaishi kwa amani na watoto wako na wote ambao wanaitanishwa nao. Hakuna hata mmoja shetani ataangamiza. Hiyo siku moja one of my friend, I think nitakutafuta leo, aliniambia mambo ambayo ilisikitisha. Mtoto ndio amemaliza university, msichana hata hajafanya, then nothing, anapata mtoto ameenda na hajafanya lolote, amelala tu. That is an attack from hell. Na tunatangaza kwamba Bwana atatimiza siku zetu na za watoto wetu na wote ambao wanaitanishwa na sisi. Hakuna ambaye adui atamuona kwa jina la Yesu Kristo. Next verse. Hizo ni baraka za kumtumikia Bwana. Nasema nitatuma utisho wangu. Tuendelee.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote watakaokuchukia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yako.
Hiyo ni ahadi nzuri wapendwa. Hiyo ni ahadi if we do what, tukimtumikia Bwana, si ni kweli? Kwa hivyo wakati unamtumikia Bwana anasema atatuma utisho utangulie mbele yako. Hata ukipita mahali ambapo ni pakutisha, hata ukipita mahali ambapo kuna kaa kutisha, hata ukipita mahali ambapo watu wanasema wanakuwekea mitego, hata ukifika mahali ambapo watu they have gathered against you, mradi unamtumikia Bwana, wewe kile unahitaji kufanya kama Danieli, unaenda unapiga mbele za Bwana magoti, lakini utaomba kama Danieli. Unamwambia Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ni mambo mazuri pa kuanza pale, sababu umeingia kwa, umesimama kwa kama Yesu Kristo kwa niaba yake. Unasema sawasawa neno lako. Kitabu cha Kutoka 23:27 kwamba utatuma utisho, utatuma utisho wangu.
Wako wako
Wako wako
Utatuma utisho wangu, utatuma utisho wako utangulie mbele yangu.
utisho wako mbele yangu.
Ehe, good. Unamwambia Bwana afanye kulingana na maandiko kwamba utume utisho unitangulie, na unamwambia wale ambao ni maadui zangu sawasawa neno lako watanionyesha mkoko.
Amen.
Wakikusanyika kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba.
Amen.
Hii ahadi mara mbili. Number one, by serving. Na pia kwa Deuteronomy chapter 28. Lakini angalia, tukae tu hapa. Najua huwezi ukamtumikia Bwana kabla hujafanya hiyo Deuteronomy 28. Kitu ya kwanza ni ku diligently obey the voice of the Lord, ama kutii sheria zake ama sauti yake na kufuata amri zake kikamilifu kwa bidii. Nasema it shall come to pass if thou shalt diligently obey the commandment, ama obey the law, ama obey the word. Hii hapa anasema hizi baraka zote zitawafuata kama tutatii sheria zake, kama tutazishika, ambayo ni hiki kitabu cha sheria. Anatuambia hizo baraka, na mojawapo ni adui akija kwa njia moja atatawanyika kwa njia saba. Na acha nikuonyeshe, niambie watu kwamba kushika sheria za Bwana in fact kule kumtumikia kunaanza pale. Na Yesu akasema wale ambao wananipenda, kama unampenda Yesu, anasema watashika sheria zangu. John chapter 14 verse 15. Yohana anasema wale ambao wananipenda, mkinipenda mtashika sheria zangu, na mkishika hizo sheria mtafananishwa na yule ambaye ni mtu mwenye hekima ama ni mjenzi mwenye hekima, yule ambaye alijenga kwa mwamba, na wakati wa majaribu ulipokuja, kile ambacho alijenga kilisimama. Matthew chapter 7 verse 24. Anasema huyo mjenzi alipojenga kwa mwamba alikuwa na hekima, na hata mvua ilipokuja, mafuriko, kila kitu, nafikiri yeye alikuwa tu amelala tu vizuri, amelala kwa point of rest. Hata mvua ikinyesha, sawa, amejenga kwa mwamba, lakini yule amejenga kwa mchanga, hapo next. Ni vile maandiko tuambia alibebwa na maji, lakini inatuambia ile nyumba vile the condition ile inaeleza ile nyumba ilifanyiwa. Kama alikuwa ndani unaweza jua kile kilifanyika, lakini tuamini hakuwa ndani. Mungu alisaidia. Perhaps maandiko ingeandika alikuwa ndani. So wale ambao wanashika sheria za Bwana wanafananishwa na yule ambaye, kwa lugha nyingine, wale ambao wanampenda Bwana wanashika sheria zake, wanamtumikia, na mambo yakija wakati wa majaribu huwa wanakaa at a point of rest, sababu wanajua misukosuko ikiisha itasimama imara. Nakumbuka inasema vaeni silaha zote za Mungu Then inasema having all, then you stand. Baada ya kupigana vita zote, si vita zikiisha unasema mahali nimeponea, nimebakisha mguu tu ya hatua moja. Baada ya kupigana then unasimama kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetendeka, kwa sababu ulikuwa unapigana from a point of rest. Kwa sababu maji. Sasa nikuambie jambo mpendwa, mvua ilinyesha kwa wote, mafuriko ilikuja kwa wote, upepo ulivuma kwa majengo yote. Hii nakwambia time and chance happens to them all. Wote walikuwa na opportunity ya kujenga hao wapendwa. Ni wapendwa na ni wapendwa, ukiona wameandikwa walikuwa wapendwa. Ni kama wale walikuwa kwa 25 maji. They were all walikuwa ni wapendwa, 10 virgins. Lakini kuna kitu inatofautisha mmoja na mwingine. One of them is wise. Kwa hivyo wisdom is required. Na wisdom ni nini? Inaanza with the fear of the Lord. Kumcha Bwana. Na ukimcha Bwana jambo lote kabla hujafanya, unaangalia Bwana ananiona, ni Bwana hapa. Na ukimcha Bwana, unakumbuka maandiko yanasema a fool says in his heart, as kwa mdomo, there is no God. Kwa hivyo amchi Mungu, atamcha nani na yuko? Si ni kweli? Lakini the wise tunaambiwa the fear of the Lord ndio mwanzo wa hekima. Na kama mwanzo wa hekima ni kumcha Bwana, wale ambao wanamcha Bwana they also love him. Kwa hivyo wale ambao wanamcha Bwana watatii sheria zake, sababu they tremble wakati wamesikia. Wanamcha Bwana, akisikia amesema jambo wanatetemeka. Kwa hivyo number one, tutatii sheria sababu tunamcha Bwana, na number two sababu tunampenda kama vile Yesu amesema pale. Na anasema tukifanya hivyo tunafananishwa na huyu mpendwa ambaye ni mjenzi ambaye alikuwa mwenye hekima. Wakati tunamtumikia Bwana hapa kwa ibada, kwa mali, kwa hali zetu, kumtafuta Bwana usiku na mchana, unafanya jambo la sawa. Kuna wakati utafika, kwa sababu time and seasons huwa zinakuja tu. Maandiko yanasema kila majira itakuja. Na inasema kuna wakati wa kila jambo. Ecclesiastes chapter 3 Genesis chapter 8 verse 22. Anasema as long as the earth remains, seasons will be there. Kutakuwa na majira ya majaribio, na wakati mwingi majira ya kujaribiwa yakifika, ile jaribu halitakuja, itakuja which is common to men. Itakuja mafuriko sawa, mvua sawa na upepo sawa, lakini utakuwa unajaribu nyumba ambazo zimejengwa na watu tofauti. Utakuwa hii maandiko ukisoma hapa haisemi, inakuonyesha scenario, ni kioo. Maandiko yanasema kile ambacho kimeandikwa tunafaa tukisoma we reflect, tujifundishe nayo, sababu ukiona ilitendeka itatendeka tena ama inatendekaga. Na ikitendeka tunaambiwa wakati wa majaribu ya kinja, yule ambaye ni mwenye hekima huwa anakaa, haendi loss, haendi hasara. Mambo yanakuja na yanamwacha amesimama imara. Na huyo mtu ni wewe. Huyo ni mtu ni mpendo wa NYALI WEST ambaye kwa ibada ya leo. Huyu ni wewe ambaye mjenzi mwenye hekima, ambaye pia unamtumikia Bwana, ambaye unaweka mambo yako kwa msingi ambao ni mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo, ambao kabla hujaanzisha biashara unaweka msingi kwa mwamba ambao ni Yesu Kristo. Kabla hujaanza hiyo contract ya jambo lolote, unaiwekea msingi in the realm of the spirit. Kwa hivyo hata mambo yakija ya kukupiga atakuwa anapigana, lakini ile IMP ni kwamba msingi wako uko kwa mwamba, msingi wako hauko hapo. Unajua, acha niseme hivi, nirudie hivi, mambo yote, jambo lote ambalo liko kwa msingi in the realm of the spirit, kuanguka kwake ni ngumu.
Amen.
Lakini mambo ambayo tunaanza na tunafanya na kwa uwezo wetu na hekima yetu, Tunaweza tukaangushwa, watu wanaweza wakatupangia na ile process ya kupangwa na watu ikafanya mtu anguke. Lakini kama umejua msingi wako uko in the realm of the spirit, kabla hujaanza au hujatokea tu, umeanza kutoka mahali. Nakumbuka Elia, as long as the Lord liveth, before my stand there will be no rain. Na akaenda hakukaa pale, wakabaki pale, huyu ni nani? Huyu mwenda wazimu ni nani? Hatumjui, hajulikani. Lakini wakati ulipofika, kila mtu alikuwa anamtafuta, kwa sababu anasema before my stand. Kwa hivyo sisimami tu hapa, kuna mahali nimetoka kabla nilete injili na ama kabla nilete hii report. Kwa hivyo nakwambia kila mara mpendo, hata kabla hujaanza siku yako, anzisha kwa magoti. Kabla hujaanza contract, iwekee madhabahu kwamba hii Bwana naianzisha nitaimaliza. Kabla hujaanzisha mjengo, ayayayaya, watu wengine wanaanza mjengo na wanashindwa kumaliza, sababu kuna force. Wakati umeinua tu, kuna watu wanaiangalia na macho mabaya na inasimama. Sikia mwingine aliambiwa huko watu hawajengangi, wakijenga hawamalizi. Akasema nitajenga na nitamaliza, na akajenga akamaliza kweli, lakini kule kuingia, kile alikataa kujua ni kwamba yani hakuweza kuingia kwa lugha nyingine. Lakini ukijua kuna challenge fulani, kabla hujaanzisha, ujenge in the realm of the spirit, uimalize, alafu ndio uanzishe. Unajenga hadi the realm of the spirit, unaiona, unaona vile itakuwa, na unaiombea na unaiwekea dhabihu, unamwambia Bwana, hii dhabihu ninaita Alpha na Omega, taanzisha na nitamalizia, na nitamalizia vizuri. Na unainenia, unamwambia Bwana, hii si ya kukwama kwa vyovyote vile, utaifanya maadui wakipenda wasipende. Sababu jambo moja nataka tujue kwamba kila wakati Bwana akikuinua, kutainuka Sanballat, kutainuka watu ambao hahusiani na wao, hakuna kitu ambacho wanahusiana na ambao watataka kuleta chini, na hakuna kitu utakuwa umewafanyia naturally, sababu wewe unaitanishwa na Bwana. Wakati Danieli ameinuliwa, waliinuka, hapo amewafanyia lolote. In fact, alikuwa amewaokoa wasiuliwe na mfalme, sababu ilikuwa imesema wale ambao wameshindwa watauliwa. Akasema, why is king in a hurry? Lakini baada yayo walitafuta kummaliza. Kwa hivyo mara nyingi kila wakati Bwana akianza kukuinua, jua vita mpya zinakuja, na kama zinakuja unaziwekea, unazileta kwa madhabahu kabla zikuje. Zikija unaziambia nilijua utakuja kabla, nilikupiga nikamalizana na wewe. Amen. Sasa nikwambie jambo moja. Ona mimi nashukuru Mungu. Mambo mengi hata kabla yajatokea huwa anakuja anajua, oh, it's like I was ready for this one. It's like I knew it. Haikuji kama as a shock. Na nini? Si kwa sababu niko any, ni kwa sababu namtegemea Mungu na kuomba. Na there's a way and he trains. Sometimes the training may not be very sweet. Si kila mtu atapenda. But baada ya hiyo, when it comes, what comes, inafika inipata, okay, I'm ready, niko na capacity to handle. Hata kama iko aje. Nimekuja kuambia mpendo, kila mara jengea kile ambacho unajenga, kama ni familia, kama ni biashara yako, kama ni chochote, mjengee msingi wake in the realm of the spirit. Ukifanya hivyo, I guarantee you, I assure you, by experience, by what I've known. Acha nikwambie siku moja, acha niseme hiyo for security. Lakini point ni kwamba kama umejijengea msingi wa kweli the realm of the spirit, hata kama utapigwa na raka ya juu kiasi gani, watajaribu na watashindwa. Hata ukiwa na makosa, utamwendea Bwana umwambie, iko hivi, niko na hiyo, ni kweli imefanyika na ifichiki hii jambo, lakini what was the intent?
Unasimama imara sababu umejenga msingi. Hata kama nguvu ambazo zinataka kuangusha zina uwezo kiasi gani, utasimama imara sababu umejifunza kuweka msingi wako ndani ya Bwana, kwa sababu umemtumikia Bwana na umejenga in the realm of the spirit mwanzo. Amen. Acha nimalizie kwa hiyo verse. Next verse inatuambia aje? Inatuambia, I will send fear before thee and will destroy all the people to whom they shall come. I will make all thine enemies to die. Verse 28 inasema, I will send on it, nitatuma utisho before you, ambao utisho peke yake, we shall drive out thy enemies. Acha nimuite hivyo. Mungu anasema ana silaha nyingi za vita, na anasema ukimtumikia kuna vita zingine utapigana. Yeye mwenyewe atatuma utisho tu, na utisho ukienda utawaondoa maadui. Utisho, Bwana anatuma utisho. Wewe ukipita, unakumbuka hawa wapendwa, maandiko inasema waliposikia Waisraeli wamepita, wamevuka mto wa Yordani, their heart melted. Si kwa sababu wamepigwa, si kwa sababu wamesikia tu wamevuka, wakasema ya, hao watu, ule Mungu ambaye wako naye alipiga Farao ambaye tunamjua, amesababisha bahari ya Shamu ikafunguka na Yordani ndio hao wamevuka. Inasema their heart melted. Waliachwa bila nguvu. Huyo unaitwa utisho. Bila kupigana vita, wameshinda hizo vita 90% bila kupigana, sababu Bwana ametuma nini? Utisho. Hivyo ndivyo inafanyika. Wakati Bwana ametuma utisho, unatokea adui wanatishika kabla hujafanya kitu. Unatokea watu wanaona kama kila ambacho walikuwa wanapanga kama ulijua, wanaanza kukuambia tusamee, tusamee, tusamee. Sababu Bwana anatuma utisho. By the reason of serving the Lord, baraka ya kumtumikia Bwana. Vita zingine hautapigana. Bwana anasema atatuma utisho kwa hao maadui wale ambao wakitaka kupanga jambo, yaani kwa mingine, wakitaka kupanga uovu, utisho unawaingia. Wakati alikuwa tunasumbuliwa hapa na mapolisi, nilikuwa nafika nawaambia tumekujia vyombo. Nyinyi kina nani? Nawaambia tumetoka kwa Pastor Lai. Nikisema hivyo wale askari wanajua ile scenario, wanaondoka. Wanaondoka, hataki kutumwa. Unaona mmoja ameondoka na mwingine na mwingine. Wanabaki wachache wale pengine maybe hawezi akatoka ama ajui, sababu anajua ile the stand ya boss wake na anajua kile anapigana nacho. Na so nasema hivyo ni kusemaje, utisho wa Bwana ukija, kuna kwingine utatokea na vita zitakuwa zinaisha tu bila wewe kung'ang'ana. Unatokea unasema jambo, nafungua milango. Kuambia ushuhuda mwingine, acha niangalie wakati kwanza. Utisho wa Bwana. Bwana akituma utisho anapigana vita kwa urahisi, na wewe unakuwa ni kupokea tu matokeo. Nasema I will not drive them one by one, kwamba sitaondoa mmoja kwa mmoja, wote kwa pamoja, nitawaondoa mmoja kwa mmoja ili wanyama wasije wakaongezeka na wakawa wa kuwasumbua. Sikia, kuna mambo mengine wewe unamwambia Bwana, unamwambia itendeke sahihi, lakini hata nimalizie kwa kuambia hivi, si kwamba Bwana asikii maombi yako. Kuna mambo mengine hata yafanya kwa pamoja, lakini bado anayafanya. Usivunjike moyo kwamba umeombea jambo na ikana kwamba halitendeka ama linatendeka pole pole. Kuna sababu inatendeka pole pole. Pengine likitendeka kwa haraka, kuna milango itafunga. Endelea kuiombea, Hiyo pole pole tu yake, mwisho itaisha. Maandiko inasema kwamba yale mambo tunapitia, the trials, huwa yanajenga ndani yetu uvumilivu, patience. I think patience is one of the fruit of the Holy Spirit. Ninasema ule uvumilivu ama ile it builds experience. Na inasema experience hope, tumaini, na tumaini huwa aliaibishi ama alifanya mtu akaibika, does not disappoint. Na mara nyingi huwa tunataka jambo liondoke haraka, lakini Mungu anasema kuna mambo mengine si kwamba hana uwezo, anayapea muda, sababu kuna kitu anataka kijengeke ndani yako, kwa sababu kuna kitu anataka ijengeke ndani yako, ili akikuinua useme hey, ni kwa sababu nifanya ABCD, utasema ni Bwana aliniwezesha. Haikuwa rahisi, lakini Bwana alikuwa upande wangu. Mara nyingi watu watakuja wakwambie siri ni nini, sababu wameona mahali umefika na wanaona haraka, lakini hawajui ile process umepitia. Process wakati mwingine inaweza kuwa ndefu. Acha nimalizie mahali. Process wakati mwingine inaweza kuwa ndefu. Wakati mwingine the process ile ambayo unapitia, huenda watu wasielewe, lakini nimekuambia endelea kupitia process. Usitonje. Tembea na hiyo process ya Mungu. At the end of it utatokea kitu cha maana. Na unajua nini? Ile process watu hawajui nini itatokea. Lakini ikitokea, ikiisha, mbona kuku akilalia vifaranga, mayai, huwa ni process. At the end of 21 days, vile vifaranga wakitokea huwa wanatokea rangi tofauti, wengine jogoo, wengine tofauti tofauti, si ni kweli? Lakini mayai wakati mmoja anakaa uniform, si ni kweli? Lakini baada ya process, distinction inaanza kutokea. Na mimi nimekuja kukuambia tunaweza tukawa kwa process sisi wote, lakini tukiendelea Bwana atatutofautisha. Endelea kuvumilia kwa hiyo process, tutatokea ukiwa mzuri zaidi. Tutatokea kwa hii process Bwana ametuweka 2026. Haya majira Bwana ametupea huu mwaka. Tutatokea sisi wote, kila mtu kwa hatima yake vile Bwana amemwandaa. Wengine Bwana atawainua kwa njia tofauti tofauti. Hatutatokea sisi wote uniform. Kwa hivyo kimbia your race kwa uaminifu, sababu hujui kile ambacho wewe utatokea si mwingine atatokea. Wengine watatokea na uwezo mkubwa, wengine kiasi fulani, depending na kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Kile tunahitaji, go through the process. Ngojea Bwana kwa bidii, mtumikie kwa bidii. Mwisho wake tutakuwa na furaha kubwa. Tusimame kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikakutumikia kwa bidii na ukanipe uvumilivu, nikaone baraka zako huu mwaka, ukanipe uwezo wa kwenda mwendo kasi, yale ambayo singetimiza kwa miaka 3, ukanipe kibali, ukanipe neema ya kuyatimiza mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, nguvu zote ambazo hukwamisha watu zikaondoke kwa njia zangu, zikaondoke kwa mapito yangu, zikaondokee jamii yangu, zikaondokee biashara yangu, kanipe uwezo wa kutekeleza kwa wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu machafu, utisho wa Bwana ukayabomoe. Maadui ambao simama kwa njia za wapendwa, utisho wa Bwana ukawaondoe kwa jina la Yesu Kristo. Huu mwezi wa pili wa 2026 ukao mwezi wa baraka, ukaniletee baraka, milango mikuu ikafunguke. Huu mwaka milango mikuu ikafunguke, utajiri ukaje mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho ya kupungukiwa, hauna mamlaka, hauna nafasi.
Kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa wote ambao wanaitanishwa na mimi. Mimi ni mbarikiwa, nitafanyika kile Bwana aliniumba nifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mwambie Bwana, baraka zote ambazo zinatokana na kumtumikia, ambao ni maisha marefu, ambao ni ufanisi, zikawe sehemu yako mwaka huu. Mwambie Bwana ukimtumikia kwa bidii, baraka ambazo ni za ulinzi, baraka za maisha marefu, baraka ambazo ni za kuzalisha, zikawe sehemu yako sawasawa na neno lake. Bwana, naomba sawasawa na neno lako. The blessing of productivity shall be our portion continually. As we serve you, I pray, none among us shall be barren, none among us shall regret, none among us shall be poor, none among us shall die premature, none among us shall be sick, none among us shall lack bread. You shall bless our bread and water. You shall bless us all round. In the mighty name of Jesus. Lord, I pray, let it happen speedily. Let every barrier be broken. Let whatever stood our way previous give way. In the mighty name of Jesus, we destroy every altar that has hindered previously, that has stood our way in the days past. And I declare our future shall be great. Our future shall be great. Our tomorrow shall be great. I declare open doors. I declare victory of God. I decree and I declare, Lord, even our enemies, before they gather, they shall find a word. They shall find an order. They shall scatter according to your word. According to your word, they shall come in one way. They shall scatter in seven different directions. In the mighty name of Jesus, whoever shall gather for anyone under the anointing of my voice tonight, I decree and I declare, no matter how powerful they are, they shall scatter according to your word. They shall scatter in seven directions. In the mighty name of Jesus, I declare none of us shall be hindered by the enemy. We shall move with speed. We shall accomplish with speed. We shall become nothing less than your perfect will. Let it come to pass, Lord. Hasten your word to fulfill it according to your word of God in Isaiah chapter 60 verse 22. The least shall be 1,000, a little one a mighty nation. And you, Lord, you shall hasten your word to fulfill it in 2026. I declare this shall become maker. I declare every such maker. I declare anyone among us shall be mighty in word, shall be mighty in deeds, according to your word, as Moses was. Oh, Shaka Managandabos, we shall be mighty in the land in Jesus' name, and our children shall be mighty as well. I thank you, Lord. I give you glory and declare nothing we shall imagine to do shall be impossible. Whatever we imagine, Lord, give us grace to accomplish. I thank you and I give you glory. I praise your name. I magnify your name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Ukamwone Bwana kwa njia ya ukuu hii wiki ambayo tunaingia. Hata kabla ya huu mwezi kuisha, ukawe na ushuhuda mkubwa ya matendo makuu ya Bwana. Kama kuna mambo ambayo yalikuwa yanakuzuia, yakakupea njia kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi za Bwana zikatimie 100% kwa maisha yako. Amen. Salimia jirani yako mwambie umebarikiwa zaidi. Mwambie ahadi za Bwana zitatimia kwa maisha yako na zitatimia kwa wepesi. Amen and amen. Tunaweza tukaketi tuchukue sadaka zetu za kumwambia Bwana, let all your good promises. Hallelujah. Unajua Joshua anasema hivi kwamba all, tunaweza tukaketi tuchukue sadaka zetu. Joshua anasema none of the good promises God had promised Israel failed, all came to pass. Hakuna moja ambao ilikataa kufanyika. Yote, ahadi zote ambazo alikuwa amewaahidi Waisraeli zote zilitimia. Na mimi nasema hakuna hata moja ambayo ni nzuri Bwana amekuahidi ambayo itakataa kutimia kwa maisha yako. Acha niseme vizuri, hakuna hata ahadi moja ambayo inafaa itimie mwaka huu kwa maisha yako ambayo itachelewa, itafanyika kwa wakati na kwa wepesi. Amen. Tuchukue sadaka zetu nzuri. You take the best you have. Fungu la kumi, the best you have.
Pia special seed. Leo tulikuwa tunatoa local mission seed, na ni vizuri ujiunganishe na ama pia uchukue the best you have. Kama ulipa na M-Pesa, paybill 99 1070, account into a Nyali West. Baba, tunakushukuru, asante. Bariki kila mmoja wetu na upanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Bwana, kwa hii nyumba naomba ukainua watu kwa ushuhuda, jina lako likatukuke. Asante kwa kuwa ambao umekuwa umesikia na umetenda. Kuna ambaye Bwana atakudhihaki, but sisi wote kuheshimu na utapokea heshima kutoka kwa hii nyumba. Kushukuru na kuhimidi na kuinua kwa jina la Yesu kusoma na kuamini. Amen. Tolee Bwana.